Wacha mimi nikwambie, nikusomee.
Wewe usiniambie wewe Sawa. Sawa. Nifungulie Yesu alienda kanisani, subutu. Wapi? Ha! Kanisa na Yesu ni kama bangi na karau. Kabisa. Na kama kanisa na Yesu aliingia wapi? Ukiendelea kutafuta
Nakuja na Biblia yangu kutoka nyumbani huko na Biblia hapa iko.
takbir!
Oye, Biblia imezeeka. Kija na Biblia yako kwa madhabahu yako.
Takbir! Ngoja kwanza. Ati utakuja na Biblia na hii nyingine chukua na hiyo nayo, si Biblia hiyo? Chukua na hiyo. Aya gani? Wakristo saidianeni hapo kuanzia Ukunda mpaka Mandera pande ya huku. Tafuteni haya, Yesu aliingia kwenye jengo linaloitwa kanisa, mnipe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tafuteni. Mnipatia Yesu aliingia kanisani siku moja tu. Kama hakuna ya kuingia, basi tusaidieni angalau alichungulia dirisha la kanisa akawaambia mjambo huko ndani. Kama ya kuingia hamna, ya kuchungulia pia hakuna.
Sikiza kweli kidogo.
Umeipata eh? Kwanza Biblia unaiamini?
Sikiza.
Hiyo iko sawa eh?
2 Timothy 3:16 inasema kila andiko ambalo limepumuliziwa roho ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuturekebisha, ili mtu wa Mungu awe amekamilika kwa tendo lililo njema.
Na sasa hilo andiko linasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Haijasema kila andiko hapo lina pumzi ya Mungu.
Translation.
Kila andiko lenye, ina maana kuna mengine hayana pumzi za Mungu.
Kama Korani,
Mfano wapi? Mfano turudi kwenye wapi?
turudi kwenye hoja,
Yesu alienda kanisani.
turudi kwenye hoja na uniongoje nikusomee.
Mimi Muislamu naenda msikitini, si ndio? Mimi sinaenda msikitini. Unajua nilitoa kwa nani hiyo?
Mimi
Luka 4:16 kwa Yesu, msomee.
subiri,
Ngoja nikusomee yangu alafu usome. Luka 4:16. Mimi nimetoa wapi kwenda msikitini? Kwa Yesu.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato kaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ehe. Naam. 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 Basi, kwa hiyo Yesu alikuwa anaenda kwenye sinagogi. Tafsiri ya Biblia nyuma inasema sinagogi ni msikiti waliojenga Wayahudi. Kwa hiyo Yesu alikuwa Myahudi, akawa anaenda msikitini na Wayahudi wenzake. Mimi naenda msikitini kwa sababu Yesu aliingia. Wewe ya kanisani iko, maana siku hizi mna rege nyingi. Ewe Yesu nakupenda kwa maana niko hapa leo. Kanisa limefurika machali na madai. Mungu Baba angalia. Kama napenda roho sema yeah, yeah. Na kama napenda Yesu sema ya ya.
sikiza kidogo. Ndio ninaona uko na ufasaha na uelewaji zaidi kuhusu mambo yale ambayo unaongea, lakini la muhimu sisi sote tunaongea uzima wa milele.
Silimu rafiki yangu. Silimu. Silimu. Silimu we Muislamu.
Nipe
Hakuna dini huko.
muda nikusomee andiko moja, mimi nikaketi.
Haya. Nisomee tu. Lakini wakati unaenda kukaa uchukue Biblia utafute mahali Yesu alienda kanisani. Ukikosa toka na mapema, unadanganywa bure.
Utulie.
Haya, natulia.
Uliniuliza nikwambie mahali pale inasema kwamba wewe unamfuata nani?
Haya. Nilikwambia toa andiko Yesu alienda kanisani.
Unaona sasa unataka kujikanganya.
Sijakwambia.
Tulikuwa kwa hoja kwamba mimi ni Mkristo, na ni andiko gani linaonyesha kwamba mimi ninafuata huyu Kristo? Kuonyesha hilo andiko. Ndio nilikuwa nakuta, lakini sasa umeruka
Wewe ulisema ni Mkristo. Wewe ulisema hivi, wewe ni Mkristo.
ukaniuliza swali.
Nikakuuliza unaenda kanisani ama msikitini, ukasema kanisani. Nikakuuliza sheria kwenda kanisani uliitoa kwa nani? Ukasema kwa Yesu. Nikakuuliza wapi Yesu aliingia kanisani? Ndio tunasubiri. Sasa usinigeuze.
Ukumbuke swali lako uliniuliza kwamba mwanzo
Waislamu takbiri. So nataka kukimbia.
Mwalimu kidogo. Unajua unaposema kwamba yeye aseme yeye
Mzee kaa basi, kaa. Maiki inarudi kwako, kaa. Maiki inakurudisha.
unaposema kwamba yeye aseme andiko gani nasema Yesu alienda kwa kanisa, na wewe umetoa andiko kwa Korani kwamba Yesu alienda msikitini,
Sio kwa Qur'an, mimi nimetoa Luka, Biblia.
kwa Biblia, si ndio?
Yesu aliingia wapi?
Aliingia kanisani, aliingia msikitini.
Hiyo ni kitabu gani nimesoma?
Ni lugha Biblia.
Ndani ya kitabu cha wewe unaingia kanisani wapi?
Mimi naingia kanisani.
Yesu aliingia huko.
Sasa kama Yesu aliingia, unataka sisi tuende kanisa ya Yesu yenye aliingia huko?
Sio, subiri.
Sisi hatukuwa. Sisi hatukuwa, lakini na neno lake tunaamini.
Nasema hivi, hata kama hamkuwa,
Kwa mfano nikuulize wewe,
kidogo, haraka.
wewe uliingia huko? Wewe ulienda Mtume Muhammad alienda kanisani?
Subiri, Nasema hivi,
Sisi tunaamini
Wakristo wanaamini Yesu aliingia wapi?
kanisani.
Ambapo maandiko
Kwani Luka imetoka wapi? Kwa Korani?
kwa Biblia imesema Yesu aliingia.
Zimetoka kwa Biblia. Alafu mnasema Biblia, si Biblia ya Kristo, si Korani ya Wakristo.
Ngoja, imesema Biblia ni ya Wakristo, inasema Yesu aliingia msikiti.
Msikitini.
Wakristo wanaenda wapi?
Aya, kwa nini kama hayo Yesu, kama Yesu aliingia msikitini, kwa nini msiamini Yesu Kristo nyinyi?
Twende polepole, twende polepole. Asante. Kwa hivyo tunakubaliana mimi na wewe, kwa mujibu wa Biblia ya Wakristo inasema Yesu aliingia wapi?
Aliingia msikitini.
Wewe kanisani unafuata nini?
Aya, ngoja. Ngoja nikujibu. Mimi swali langu utanijibu. Sasa kama Yesu Kristo aliingia msikitini na wewe, kwa nini wewe simuamini Yesu Kristo?
Sinamwamini na
Wapi? Wapi?
mimi
Nyinyi mwasema yeye mtambui Yesu Kristo.
aya Qur'ani 2:38 tunamwamini.
Wengi sana wanakataa.
Mpe, hakuna mtu anakataa.
Wanasema Yesu Kristo ni mtu hivi.
Hiyo ni kitu umejitengezea. Qur'ani 2:36.
Sasa leo kama mnaamini, hata mimi sasa nimekubali.
Qur'ani 2:30.
Kama mnaamini Yesu Kristo ndio Masia, ni sawa.
Sisi tunaamini ni Masihi.
Sawa.
Sasa subiri.
Mimi sina tatizo na nyinyi sasa.
Asante. Kwa hivyo
Maana yake Yesu ndio njia, kama mnaamini mtaenda mbinguni.
asante. Kwa mimi na wewe tunakubaliana kwamba Yesu ni Masihi,
Tukubaliane kwamba Yesu Kristo ndio njia, mimi na wewe ni Masia, na huyo anatupeleka wapi?
tena ni Masihi aliyetumwa na nani?
Kwa Baba, wala si nani, wala si nani, si Muhammad, wala si Muhammad.
Aliyetumwa na nani? Twende polepole. Yesu Masihi aliyetumwa na nani?
Si Muhammad. Mimi na wewe tukubaliane, Yesu Kristo ndio njia ya uzima ya kwenda kwa Baba, na pasipo yeye, kwa nini walisema Yesu?
Twende taratibu. Asante. Ya kwenda kwa sasa, twende polepole, twende polepole. Alipokuwa hapa ulimwenguni, acha kelele sasa, zamu kwa zamu. Alipokuwa hapo ulimwenguni, huyu Yesu Masihi aliyetumwa na Mungu alikuja kufundisha Injili hapa, na miongoni mwa Injili na mafundisho aliyoyaleta tumemkuta yeye mwenyewe alikuwa anaingia wapi?
Msikitini,
Kwa hiyo wafuasi wa Yesu wanaomwamini wakati huo walikuwa wanaingia na yeye ndani ya nini?
msikitini
Lau kama wewe, mfano wewe ungekuweko wakati wa Yesu, bila shaka ungekuwa nyuma ya nani?
ya Yesu.
Pale angeingia na wewe ungefanya nini? Pale Yesu angeingia na wewe
Ngoja, ngoja. Msikitini, sawa, sikatai.
twende polepole.
Sikatai, sikatai, sikatai.
Yesu ndiye njia, Yesu ndiye njia. Pale atakapoingia na sisi tunafanya nini?
Ngoja, msikitini ndio kwa Baba ama msikitini ni wapi?
Hilo ni swali la pili, tunakuja hilo sasa ndio tunakuja hilo swala la pili.
Msikitini ni jengo tu kanisa ama ni kwa Mungu?
Tumalize la kwanza.
Unajua, unieleze vizuri.
Yesu ndiye njia. Subiri,
Msikitini ndio mbinguni ama ni wapi?
ndio swala la pili, walimu wako watakujibu. Tumalize la kwanza. Yesu anaingia wapi?
Anaingia msikitini.
Anayekwenda msikitini ana dini gani?
Manake Yesu alikuwa mtu wa watu wote.
Asante.
Kristo alienda kufundisha.
Ndani ya nyumba gani?
Hakumaanisha kwamba msikiti ni mbinguni.
Asante. Kwa hiyo Yesu msikitini alienda neno la nani?
Alienda kuwafundisha. Manake Wakristo na Waislamu wote ni watu wa nani?
Wa nani?
Watoto wa Mungu.
Sasa subiri hapo hapo, usiongee. Yesu tumekubaliana anaenda msikitini.
Msikitini.
Wapi? Aya, alienda kanisani? Haya, mpe, ukifikiria fikiria, mpe baba.
Alienda kanisani. Alienda kanisani.
Andiko gani?
Yesu alienda kanisani.
Kwa andiko gani?
Hii andiko, Yesu alienda kanisani.
Si andiko takbir.
Yesu alienda kanisani.
Haya, mpe, wewe unafuata maneno ya kuhubiri.
Yesu alienda kanisani.
Mpatie msomaji. Naona wewe unafuata imani ya kuhubiriwa.
Kama hapana, kama mnaamini Yesu Kristo ndio njia, ni sawa.
Yeremia 50. Ngoja nikusaidie na Yeremia 56.
Sisi wote
Maana yake wewe kuniambia Yesu Uhuru ameenda Kajiado, wewe umeenda Meru, alafu useme uko na uhuru, itakuwa tukudanganyana hapo. Yeremia 56 ni fo. Hallelujah.
Biblia inasema ya kwamba, unajua hawa wenzetu wao wanachukua Biblia. Naomba Biblia moja hapa. Huwa kuna njia, unajua kupoteza, kuna barabara nyingi. Halafu wanajifanya wamesoma Kiingereza sana, na Yesu hakuwa Mwingereza. Wajua hata hawasemi Bible, wanasema the Bible says, the Bible, sio Bible, the Bible, maana ni wazungu sana wao. Hii inachukuliwa Biblia, kuna aya mbili humu ni kama Ayatul Kursi, Yohana 3:16 na Yohana 1:1. Kwanza ikifunguliwa Jumapili tu, mchungaji anapekua pekua aone kama ipo hiyo ama imefutika hiyo. Kama ipo hiyo, Yohana 1, for so God was loved the world and begotten the only, inafungwa, najua basi hapa udanganyifu leo utakuwa si wa kawaida. Inakukutwa kukutwa, inawekwa, kuna maskani yake maalum. Hiyo hata kanjoa achukui kitu hapa maskani. Pa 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 mpaka ikifika ndani pale unasikia haleluya. Bwana amenifunulia jana ya kwamba leo kuna watu wanaenda kupona leo. Haleluya. Kabla tujaanza neno la Mungu, naomba kwanza tufunge macho tuweze kumwomba Kristo Yesu aweze kuleta msaada na aweze kuteremsha damu yake mahali hapa. Funga macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante. Ndio Mungu wa viziwi, Mungu wa kamba, Jaluo, Kikuyu wote, Mungu wa milele. Ninatangaza kukombolewa kwao. Ulisema Bwana, muda umefika. Sasa unamlazimisha kwanza, mlielewana akupe. Mungu unaweza muendea hivyo? Unaomba taratibu tu, ukimaliza kidume anaanza. Tunakwenda kusoma kitabu cha John 1 verses 1. Somebody say Jesus. The Bible says, na ukali mwingi wa jua kali. For so God was loved the world, and he begotten the only Son, and who believe in him shall never perish. Hallelujah. Wacha tuweze kuombea andiko. Kwanza aliyekuambia andiko lataka maombi nani? Vidume, wacha tuombee andiko. Yaani shekhe asome aya moja, kulu wallahu ahad, alafu akwambie wacha tuombee dua hiyo aya hiyo. Kweli hapo akili ziko timamu? Jamaa wanachomeka chomeka tu. Alafu unaniangalia, unaona mimi anajua kabisa mimi nasema kweli. Nasema kweli. Hii ni ibada ya kubandika bandika. Ukimaliza wacha tumwimbie Yesu pambio mbili. Pigeni makofi kwa hakuna mwana mume mwingine kama Yesu. Wanawake ndio wanaingia. Hakuna mwana mume mwingine. Na bwana wake yuko hapo hapo. Yuko hapo hapo. Yeye na mume wote wanaimba mume ni nani? Haiwezekani. Ndio mbona tunafanywa kama makatuni? Mbona tufanywe kama makatuni? Na alafu anayekufanya katuni namna hiyo hataki kuulizwa maswali. Ukimuuliza swali anakuambia please, you are bringing interference in the Holy Spirit's program because Jesus never ask any question. Somebody say ha, huku ni kwa Kristo. Ukiingia umeingia, hakuna kutoka. Na kwa Kristo hakuna kuzeeka. Ukiingia baada ya kwenda kinyume nyume namna hii, unaenda kimbelembele. Haleluya. Janja za kutafuta nani sio maskara, yani ni wajanja kweli kweli. Jamani, hebu tuacheni, tusimfanye Mungu haoni. Mwenyezi Mungu anakuoneni, acheni kudanganya. Biblia mnaisoma opposite. Mungu anasema mahali patakatifu mvue viatu, nyinyi mnasema sio viatu hivi, ni viatu vya kiroho. Haya, tuambie wewe viatu vya rohoni unavaa namba ngapi? Na vikichafuka ni fundi gani anapiga rangi? Yaani mnajaribu kutwist twist tu ili mradi ile haki muihepe. Mungu anasema tusujudu, sisi hatusujudu kimwili, tunasujudu kiroho. Mbona sadaka unachukua na mkono? Si kichangwa iache hapo, wewe chukua kiroho na usifiki hapo. Wewe chukue kiroho lakini hapo usifike, uone kama kutakalika. Waislamu takbiri. Yeye mwenyewe anaelewa. Kwa hivyo hakuna cha kiroho wala cha nini, janja kujaribu kukimbia kuhepa. Waislamu takbiri. Hii ndiyo hali lazima isemwe, japo mtasema ni mnaingiliwa, lakini ni ukweli. Waislamu takbiri. Nataka nimalizie kwa kusema kitu kimoja. Kwanza nimewapa homework wote hawa wanipe andiko moja tu. Yesu aliingia kwenye jengo linaloitwa kanisa kama wanavyoingia wao, moja tu wanipatie. Waislamu takbiri. Kitambo atafute andiko hilo. Kwanza nataka nikupeni mazungumzo ya dakika mbili. Waislamu watukufu, kwa sababu ya dawa ya Allah ambayo inaendelea hapa kila siku na kila leo, Hebu Muislamu, nataka ukumbuke kitu kimoja. Allah anasema ndani ya Qur'ani, kullu nafsin dha'iqatul maut, kwamba kila nafsi itaonja mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na kila nafsi italipwa ujira wake siku ya Kiyama. Wakati unatembea saa hii Muislamu, elewa kwamba wewe ni maiti mtarajiwa, anytime any day. Allah anaturudisha, anatuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha walitanduru nafsun ma qaddamat lighadi wattaqullaha inna Allaha khabiru bima ta'malun. Allah anasema enyi mlioamini, muogopeni Mola wenu, niangalieni nafsi.